Nguvu. Wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye unamjua Kristo, unahitaji nguvu kwa maisha yako, na tutajua kwa nini unahitaji nguvu wewe mtu binafsi. Najua watu wengi mmekuwa mkisikia wa anointing, anointing, upako, upako. Upako ni kitu gani? Anointing ni kitu gani? Tunapoongea anointing, tunapoongea upako, ni kitu gani ambacho tunaongea? Maana usije ukawa una kitu ambacho huelewi. Sasa nitakuonyesha na nitakufundisha. So, anointing is God's ability. Ability ni nguvu, ni uweza wa Mungu. Kumaanisha pia kuna upako mwingine ambao unaweza kuwa si wa kimungu, wa kishetani. Madevil worshiper pia wana upako wao, lakini upako ninaongea kuhusu the power from God, the true God. Kwa hivyo upako ni nguvu za Mungu. It is God's ability working in a human or earthen material. Cha pili cha kunote tunapojielezea kuhusu upako, tumeona ni kwamba ni uwezo utokao kwa Mungu. Cha pili, hii nguvu inafanya kazi ndani ya mwanadamu ama kitu kinachotokana na udongo ama anything that exists in this earth. Kwa hivyo nguvu hii ya Mungu inakuja, inakaa ama inafanya kazi ndani ya mwanadamu ama chochote ambacho kiko katika ulimwengu huu ama dunia hii. Kumaanisha Mungu anaweza kuachilia nguvu zake kwa vitu. Mnanielewa? Mungu anaweza kuachilia nguvu zake kwa vitu. Anaweza kuamua kuachilia nguvu zake katika mifupa. Ndiposa hata wakati Elisha alikuwa amekufa, mifupa yake katika ile ni cave, alipotupwa mtu aliyekuwa amekufa alifufuka, kwa sababu the anointing can come upon anything. Nina sababu nakwambia hivi, God can use anything to fulfill his glory and his purpose. Kwa hivyo nguvu za Mungu zinaweza kuishi na kukaa juu ya mifupa. Ndiposa nguvu za Mungu zinaweza kuachiliwa zikawa kwenye mafuta. Nguvu za Mungu zinaweza kuingia popote. Ndiposa hata Elisha wakati walipomwita wakamwambia haya maji yanazalisha mapooza, hakuna kitu kizuri kinatoka. Alifanya nini? Alifanya nini? Ha? Alichukua ha? Sawa, sikiza, akatupa na kukawa na nini? Kukawa na mabadiliko. Kuna kile kwamba wakati ule lile shoka lilishuka, alitupa nini? Kijiti, si ndio? Alafu shoka likafanya nini? Kwa hivyo nguvu za Mungu zilipitia kupitia nini? Kile kijiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza kutumia chochote kwa ajili ya kusudi lake na kwa ajili ya nguvu zake kudhihirishwa. It can pass anywhere. Mungu anaweza kutumia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoongea kuhusu upako, kando na upako unaokuja kwa mwanadamu, lakini Mungu anaweza pia kushukisha nguvu zake kwa vitu ambavyo viko katika ulimwengu huu ili avitumie kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hivyo the anointing, it is the God's ability in a human being or an earthen vessel to fulfill his purpose. Cha tatu ni kwamba nguvu hizi ninazoongea ni kwamba zina makusudi, na makusudi haitokani na mwanadamu, Lakini makusudi yanatokana na Mungu mwenyewe. In other words, wakati wowote Mungu akiachilia nguvu ndani ya kitu ama ndani ya mtu, ni kwamba ana kusudi. The anointing only come to fulfill a purpose. Upako, nguvu za Mungu huja kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Sema upako. Sijasikia sauti. Ni kwamba una njaa ama? Sema upako. Sema nguvu za Mungu zinakuja kufanya kazi. Sema upako unakuja kutimiza kusudi la Mungu. Ukisoma Biblia, wakati wowote nguvu ya Mungu ilishuka kwa mtu ama kwenye kitu, ilishuka kwa sababu there was a purpose. There was a purpose. Mungu haachilii upako wake bure. Mahali popote Mungu akiachilia nguvu ni kwamba ako na kusudi. So definition tumeona. Cha kwanza, upako ni nguvu ya Mungu imetoka kwake, inakuja kwa mwanadamu ama kwa vyombo vya udongo. Cha tatu, kinakuja kutimiza kusudi lake. Na nne, it produces extraordinary results. It produces extraordinary results. Wakati upako unakuja kwa ajili ya kusudi la Mungu, matokeo yake ni vitu visivyokuwa vya kawaida. Nguvu za Mungu zinaposhukia mtu, sikiza, zinakushukia, zinakufanya unafanya vitu ambavyo si kawaida, vitu ambavyo nguvu zako haziwezi kufanya, vitu ambavyo akili zako haiwezi kufikiria, vitu ambavyo mawazo yako hayawezi beba hekima kama hiyo. So the power of God comes to bring extraordinary results. Wakati wowote Mungu anaachilia nguvu zake, ni kwamba anataka tufanye ama tuzalishe vitu ambavyo si vya kawaida. Ndiposa nguvu za Mungu zikija juu yako, kuna vitu ulikuwa unajaribu kufanya kwa akili zako na nguvu zako ambavyo vilikuwa vinakushinda. But when the power of God comes, when the power of the Holy Spirit comes, then you are able to achieve. Unaweza kuanza kufanya vitu ambavyo vilikuwa vinakaa haviwezekani, vitu ambavyo kwa jamii yako vilionekana vigumu. Wakati upako na nguvu ya Mungu ikija, utaweza kufanya vitu ambavyo vitashangaza jamii yako, vitu ambavyo vitashangaza mume wako, vitashangaza watoto wako, vitashangaza wajomba na shangazi. Maana nguvu unayotumia si nguvu ya sima, si nguvu ya chakula, si nguvu ya akili zako, ni nguvu zitokazo kwa Mungu. So the results are extraordinary. Mmepata definition? Mambo manne. Upako ni uweza wa Mungu ama nguvu ya Mungu inayotoka kwake. Cha pili, hii nguvu inakuja kwa mwanadamu ama kwa kitu chochote. Ndiposa anaweza kutumia hata handkerchief. Mungu akiamua. Biblia inasema katika mikono ya Paulo handkerchief zilipofikia watu wagonjwa wakapona, waliokuwa na mapepo God can use anything. Sijui kama mnanielewa. Ni vile watu wana misuse. Mara si kila wakati atakwambia hivyo. But God can use anything. Si Mungu alitumia punda kumwongelesha nabii? God can use anything. Si Mungu anasema hivi, msiponisifu mimi nitainua mawe yanisifu. God can use anything. Wakati unakataa kumtumikia Mungu, Mungu atamtumia mtu. Wewe kataa, kuna mwingine ambaye yuko tayari na Mungu atamtumia. Na usiwe na wivu wala usione ubaya, because God can use anyone and anything. Bwana Yesu asifiwe. So tumeona nguvu ya Mungu katika mwanadamu ama chombo chochote katika ulimwengu huu katika kusudi la Mungu. Cha tatu, alafu matokeo ni extraordinary. Kumaanisha hivi, whenever the anointing or the power of God comes in a person, we will see results. Sikiza, nguvu za Mungu zikishukia mtu, angalia Biblia, popote nguvu zilishuka tuliona matokeo. Tuliona matokeo. Kwa hivyo leo tunapomuomba nguvu Mungu atupatie nguvu zake tena atujaze na roho wake leo, ni kwamba kuna matokeo ambayo baba unahitaji, kuna matokeo ambayo mama unahitaji kwa familia yako, kwa elimu yako na maisha yako. Oh, kuna matokeo. Watu wanachotaka kuona ni matokeo, results. Sema matokeo. Geukia mtu mwambie matokeo. So we will see the results. Tukiona roho wa Mungu akija juu ya Samsoni, uwezo wa Mungu ukaja, tunaona alichofanya, akabeba malango kwenye milima. Sikiza, when the Spirit of God comes, when the power of God comes, it comes for action. Hujanielewa? Wakati wowote nguvu ya Mungu inakuja kwa mtu, inakuja kwa ajili ya utendakazi. Mungu hakupi upako ukae, Mungu hakupi nguvu zake ukae, anakupa nguvu zake utimize kusudi lake. Narejelea. Mungu akikupa nguvu, Mungu akikupa uweza. Sikiza, hata wanasiasa wanajua, wanasema tunataka power. Si umesikia? Wanasema wanataka nini? Sikiza, kama vile wanavyohitaji power. Power ni kitu muhimu. Hata wewe mama unahitaji power, wewe baba unahitaji power, wewe mtoto unahitaji power, wewe kijana unahitaji power. Sema tunataka power. Mimi nakushangaa usemi. Sema tunataka power. Unajua ni kwa sababu gani hutaki? Hujui umuhimu wa power. Nitakwambia umuhimu wa power. Bwana Yesu asifiwe. So definition, mmeelewa vizuri kabisa. Hilo neno lisikutishie tena, upako, upako. It is just simple. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, Biblia inasema Yesu alipokuwa anaondoka. Sasa kwa sababu nina maandiko mengi na nataka tuombe, nitaenda haraka, zingine nitakwambia tu, nitataja, utaandika, utasoma. Ni chache sana ambazo tutasoma, na mic ikae pia karibu na Stella. Hatutasoma maandiko mengi. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, Yesu alikuwa yuko tayari kupaa na kuchukuliwa. Na Biblia inasema hivi, akawaambia wanafunzi, msiondoke Yerusalemu, mungojee mpaka mtakapopokea nguvu. Yesu mwenyewe anajua ya kwamba wanafunzi wake akiwaacha pasipo nguvu hawatatoboa. Pasipo nguvu hawataweza. Anawaambia mkae Yerusalemu, mungoje mpaka mtakapopokea nguvu. Hata Mungu anajua ya kwamba unahitaji power. Nasema hata Mungu anajua unahitaji power. Nasema Mungu anajua unahitaji power. Ndiposa Yesu anawaambia wanafunzi, kaeni hapa mpaka mpokee nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nguvu ni kitu muhimu sana. Na Mungu hakutaka wanafunzi wake na mitume watembee pasipo nguvu. Ni hatari Mkristo anayetembea pasipo kuelewa nguvu inayofanya kazi ndani yake. Takwambia kwa nini. Ukisoma Luka 10:19, hiyo nafikiri tutasoma. Luka 10 mstari wa 19. Luke chapter 10 and verse 19. Naomba Stella ukiwa umefika hapo nisomee. Luke chapter 10 and verse 19.
Amen. Biblia inasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Thank you. Una Kiingereza pia usome hapo.
Nasema, behold, I give unto you power
Behold, I give unto you power. Yesu anasema tazama na wapatieni nguvu.
to tread on serpents
Kukanyaga nyoka. Sema kukanyaga nyoka.
Kukanyaga nyoka.
Hebu fanya miguu hivi. Hakuna kulala hapa. Fanya hivi. Sema kukanyaga nyoka.
Kukanyaga nyoka.
Ehe.
To tread on serpents and scorpions.
Kukanyaga nge. Fanya hivi, nakanyaga nge. Ehe.
And over all the power of the enemy.
And over all power, my God. Over all power, my God. Over all power of the enemy. Kumaanisha, sikiza, we cannot underestimate our enemies.
Yes.
Why? We cannot underestimate the enemies. Ndio usidanganywe mtu asema hakuna uchawi, hakuna uongo, mimi siamini uchawi. Shauri yako. Yeye mwenyewe anasema nawapatia nguvu juu ya nguvu zote za adui. Maanisha hivi, Mungu anajua shetani ana kiasi cha nguvu. Mungu anajua maadui zako kuna nguvu walionayo, lakini anasema lakini hata kama wana nguvu, lakini nakupatia nguvu zaidi ya adui zako. Because the enemy has got power. My friend, you need power. Because the enemy, the devil, has got power. My sister, you need power. Shetani ana nguvu, ako na uwezo, na simtukuzi, but that is the fact. Anasema na wapatieni nguvu ya kukanyaga nyoka na kukanyaga nge na nguvu zote za adui. Yaani Mungu amehakikisha nguvu anayotupatia ni nguvu ambazo ni zaidi ya nguvu zote za adui. Nasema hivi, nguvu ambayo Mungu anatupatia, it is above all powers of the enemy. Haijalishi ni uchawi wa kutoka Sumbawanga, haijalishi ni uchawi kutoka Nigeria, haijalishi ni uchawi uliotoka bahari ya India, lakini tumepewa nguvu na uweza na Yesu ambao is above all powers of the enemy. Kwa hivyo maadui hawatushishii wala madevil worshiper hawatutishii, maana nguvu zetu ni zaidi yao. Wao wako na power, lakini pia sisi tuko na power. Sema maadui wana power. I want you to confess you mean it. Unajua wewe ndio unakaa hivyo na utaonewa. Sikiza, kuna vitu vingine usiposema utaonewa. Sema maadui wana power.
Maadui wana power.
Sema maadui wana power.
Maadui wana power.
Lakini hata mimi niko na power zaidi.
Lakini hata mimi niko na power zaidi.
Wakati wowote utakuwa na power kuliko maadui zako, chochote watakachofanya hawatakuleta chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu you are above, you are on top, you are on top, you are on top. Ndiposa hata kile shetani amefanya hakijatuweka chini, bado tuko juu, bado tuko juu. Still we are above him.
Amen.
Ha. Nasema hivi ya kwamba bado uko juu yao. Nasema hivi, haijalishi ni kitu gani wanakupangia mama, usiwe na wasiwasi. Wewe hakikisha uko na power. Hakikisha uko na power. Hakikisha uko na power. Maana ukiwa na power, hiyo power yao haitakuwa na nguvu kinyume na wewe. Hatari ni kwamba wawe na power na wewe hauna. Nataka pia nikwambie that power is in dimensions. You can grow in the levels of the power of God. Ukisoma kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 20. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 20 nasema ya kwamba yeye awezaye, my God, awezaye kutenda zaidi ya mafikira yetu, zaidi ya maombi yetu, atatenda kwa kadiri ya uweza unaofanya kazi ndani yako. According to the measure of the power working in you. Kwa hivyo anatenda na anafanya Kulingana na nguvu itendayo kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona hivi ya kwamba Yesu anawaambia, nimewapatia nguvu ya kukanyaga nyoka na kukanyaga nge. Chochote ambacho unakikanyaga ni kwamba uko juu yake. Nataka kutangaza kwako leo, nguvu za Mungu zinakuweka juu. Nasema nguvu za Mungu zinakuweka juu. Nasema nguvu za Mungu zinakuweka juu. Ni kweli mama hauna pesa, lakini nguvu ya Mungu inakuweka juu. Ni kweli unadaiwa madeni, lakini nguvu ya Mungu iko imekuweka juu. Ni kweli watu wanakuchukia, wamekukataa, lakini nguvu ya Mungu inakuweka juu. The power of God keeps you up, keeps you above. Maana Mungu anajua that our own power is limited. Anajua wengine hapa ni wadhaifu. Mama, unaweza kuwa wewe ni mwanamke, watu wakakudharau mwanamke. Najua mwanamke hana nguvu, lakini wacha nikwambie, unaweza ukawa ni mdhaifu huku umekaa hauna nguvu, lakini katika ulimwengu wa roho uko na power. Nasema uko na power. Unaweza kudondosha wanaume wenye misuli na wenye vifua. Hii power Mungu akiachilia, hapeani ati wanaume wanapewa nguvu zaidi na wanawake wanapewa kidogo. The same power Mungu anaachilia kwa wanaume, ai, ndio hiyo nguvu anayoachilia kwa kina mama. Ndiposa utamuona anakaa mfupi, lakini akimwambia shetani, sitaki ujinga, chukua virago vyako out, anaenda na ufupi wake. Power, sema power. Sema power. Sikiza, sema power. Sijasikia, sema power. Kwa hivyo watu kuanzia leo wasikujaji na mtazamo wa nje, wanakuangalia unakaa kama hauna address, lakini ndani kuna power. Sema power. Sema power. Kwanza neno hili power linatokana na neno la Kigreek ambalo linamaanisha dunamis. Sema dunamis. Na kwa Kiingereza ndio neno linalosemekana dynamo. Sema dynamo. Pia ni neno ambalo linatumika dynamic na dynamite, neno la Kiingereza. Wangapi wanajua dynamo hapa? Hai. Hebu inua, unajua dynamo ni nini? Kwa wale ambao wanakumbuka baiskeli ama wanajua baiskeli, baiskeli zilizo na taa, kuna kakitu kanawekaga pale. Chief Sadalai, umeanza, umeona sasa kale ka dynamo kanakokaa kwenye tairi ya baiskeli pale, alafu baiskeli ikienda, kinafanywaje? Kinazunguka. Ile ndio dynamo. Inapozunguka inaachilia umeme. Umeme ndio unaachisha nini? Unaakisha taa, baiskeli inaona kule inaenda. Sasa nguvu za Mungu ni kama dynamo. Haleluya! Ni kama dynamo. Haleluya! Inazalishwa ndani yako. Nimekuja kujua kuhusu nguvu za Mungu. The power of God can replicate itself inside you. Unaweza kupokea mesha hii leo, lakini ukija wiki ijayo nimefanyia kazi, nimeingurumisha, nimeizungusha. That power keeps on increasing and increasing and increasing. Hamunielewi? Bwana asifiwe. Kinachozali, yani sikiza. Oh, ukipokea nguvu za Mungu ndani yako unakuwa kama generator. Unaona vile generator inatusukumia hapa power. Madainamo yanafanya kazi pale. Haleluya. Natangaza leo Mungu anapoachilia upako wake, anapoachilia nguvu kwako, kuna nguvu inayozalishwa itaendelea kuongezeka. Hawatakuzuia kwa njia yoyote. Ndani yako kutakuwa na mlipuko wa nguvu mpya ndani yako. Mpatie Yesu makofi. Anasema nawapatia mamlaka juu ya nguvu zote za adui na hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kumaanisha hivi, kuna vitu ambavyo vimewekwa vikudhuru mama. Kuna vitu ambavyo baba vimewekwa vikudhuru, lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu kuna vitu havitakudhuru. Nasema kuna vitu havitakudhuru. Nasema kuna vitu ambavyo havitakudhuru. Na kutangazia hivi mwaka huu kuna vitu vitatumwa vikuharibu. I stand as a prophet of God here today. Kuna vitu ambavyo vitatumwa vikuharibie na vikuharibie na vikuharibu kabisa, lakini kwa jina la Yesu havitakudhuru, havitakudhuru, havitakudhuru.
Amen. Amen. Amen.
Kinachotumiwa watoto wako hakikadhuru watoto wako, hazitadhuru ndoa yako, kwa sababu ya power.
Amen. Ndio.
Sema power, sema power.
Power. Power.
Ni Yesu anawaambia hakuna nguvu itakayo kudhuru. Mimi niwaambie, niliacha kuogopa wachawi zamani sana, maana mimi ndio wachawi wananiogopa. Aya. Nasema hivi, wachawi wanajua katika network yao huyu ni dangerous person. Sikiza, tumefika mahali hatuogopi wachawi, wachawi ndio watatuogopa. Tumefika mahali hatutaogopa madevil worshiper, waje na masaini yao wafanye sijui wafanye, watachoka. Sisi hatushikwi na hizo nguvu.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Sikiza, sikiza, nakwambia hivi, shetani hakuna anachoweza kutufanya, maana tuko na power. Sema power. Sema tuko na power. Nasema tuko na power. Leo katika ulimwengu wa roho kuna kitu Mungu atakachokiachilia. Sikiza, utashangaa baada ya maombi haya, hata wengine walikuwa wanakusalimia, sasa wachawi wengine hata watakuogopa, hawatataka stori zako, maana katika ulimwengu wa roho wamesense umejiupdate, kuna kitu kimeshuka ndani yako, na wataelewa ya kwamba huyu si wa kuchezea. Kama walikuwa wakitaka kufanya experiment ya magonjwa, wanakuletea magonjwa kwa familia yako. Leo nasema hiyo ni marufuku. Familia yako haitakuwa lab ya experiment.
Amen.
Sikusikii. Nasema familia yako haitakuwa lab ya experience.
Amen.
Unajua shetani anajuaga akitaka kujaribu kitu ni ya kutupia maisha yako. Natangaza leo tumekataa kuwa lab ya experiment.
Amen.
Sema nakataa.
Nakataa.
Ai, mi wengine siwaoni wakisema. Sema nakataa.
Nakataa.
Mimi si lab ya experiment.
Mimi si lab ya experiment.
Nakataa.
Nakataa.
Sema power.
Power.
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 Ukisoma Matendo ya Mitume 6:8, andika Acts 6:8 kwa sababu ya muda tutasoma. Kuna mtu anaitwa Stefano. Sema Stefano. Wakati walikuwa wanahitaji mtu atakayegawanya chakula kwa zile familia, wakasema sisi tutabakia kwa neno na maombi, hatutahangaika kugawanya vyakula kwenye meza. Wakamchagua mtu aliyeitwa Stefano. Sasa ukisoma hapo inasema and Stephen was full of faith and power. Stefano alikuwa ni mtu aliyejaa imani na nguvu. Yaani imagine hata wakusafu meza, wakugawia watu misaada, walichaguliwa waliokuwa na imani na waliokuwa na power. Ayayayayaya. Na kuombea Mungu ya kwamba katika biashara unayofanya, hata kama unauza tomato, hata kama unauza mandazi, hata kama unauza mayai ya kuchemsha, you need power. Nasema you need power.
Amen.
Nasema unahitaji power katika hiyo njugu unauza mama. Don't despise power. Mimi nakwambia Stefano, mtu anayegawanya misaada, lakini anahitaji faith and power. Wapendwa, nataka niwaambie hivi, that in this life if you don't walk in power you will be disadvantaged. Sijui Kiswahili kizungu kimekuwa kigumu. Nasema hivi, ulimwengu huu ukitembea bila nguvu za Mungu, utaonewa. Nikata kutambua in this world you need power for everything.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Unahitaji nguvu kwa kila kitu. Geukia mwenzako mwambie unahitaji nguvu kwa kila kitu. Sema power. Sema power. Sema power. Yaani kila kitu kinasonga na power katika ulimwengu huu, hakiendi bila power. Hebu niangalie niwaambie, wapendwa, pesa ni nzuri. Wangapi wanataka, wacha niseme wanapenda, maana wengine hawataka. Wangapi wanataka pesa? Kuna wataki. Wangapi hawataki? Si unaona uko na shida. Hutaki na yani, ay. Wangapi wanataka pesa? Oh, mikono imeongezeka. Hata watoto wanataka pesa. Nataka nikuambie hivi, look at me here. Pesa bila power ya Mungu zitakustress. Ah, nyinyi hamnielewi. Pesa ni nzuri, lakini ukikosa power ya Mungu, hizo hizo pesa zitakutatiza, zitakukwaza, zitakukosesha amani, zitakukosesha usingizi. Sasa wewe kuwa na pesa, tamani pesa. One side money, on the other side power. Sema upande mmoja pesa. Fanya vile nafanya. Mimi ndio prefect hapa. Sema upande mmoja pesa. Sema money.
Money.
Sema mbesha. Sema do. Chapa. Sasa ukishika chapa upande wa kushoto na huo mkono weka hivyo hivyo. Sema mkono wa kushoto pesa.
Mkono wa kushoto pesa.
Lakini mkono wa kulia power.
Lakini mkono wa kulia power.
Sasa ukifanya hivyo utabalance.
Amen.
Kwa hivyo pesa zinahitaji power. Niwaambie kingine, ndoa ni nzuri, upande mmoja una ndoa, lakini mama, ndoa pasipo power. We. Hey, hey. Ah, nyinyi mnajua, mimi sisemi. Ndoa zinahitaji power. Oh, oh. Nasema ndoa zinahitaji power ya Mungu. Chochote kile utakachofikiria kinahitaji power. Hata kwenda shule na kusoma, unaweza soma sana, lakini bila power ya Mungu unaweza ukaenda na masomo ya kusikusaidie. Ndio utoke uwe na madigrii unatembea nayo digrii 12, lakini huna kazi. You need power. Sikiza, ulimwengu huu, the only language the enemy, the devil understand is power. Kama kuna kitu shetani anaelewa ni power. Shetani hata kuonea huruma kuachilie, ati unalia machozi, unatoa makamasi. Sikiza, shetani hatishiwi na machozi, shetani hatishiwi na makamasi. Maana najua kuna wengine hapa kwa kulia tunaweza kukupa certificate. Shetani hatishiwi na kilio. Anachoangalia nyuma ya kilio kuna power. Haleluya. Nakwambia mama, ni sawa lia, lakini hakikisha nyuma ya kilio kuna power. Haya ya ya ya. Piga kelele, lakini nyuma ya kelele kuna power. Shetani anaelewa hiyo. It is power against power. It is power against power. Biblia inasema Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 ya kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, lakini kinyume na ufalme na giza ustani na usultani na wafalme na watawala wa giza. It is power against power. Sema it is power against power. Si hata kama upendi kuongea kizungu, najua wewe ni Mswahili, lakini siongee kizungu. Sema it is power against power. Ni power kwa power. Kinachofanyika saizi, Israel wanapigana na Iran, sikiza, pamoja na US iko ndani. It is power against power. It is power wanapimana power. Wanapimana nini? Nguvu.
Ni nani? Mpaka atakapoelemewa asarende. Sasa hivi bado wako na missiles, bado wako ni silaha, wanarushia Israeli, Israeli wanawarushia, wanarusha bado, lakini kitafika mahali kitaeleweka. Mmoja lazima atapiga salute aseme nimekubali. Power against power. Natangaza hivi ya kwamba shetani hatakuweza, hata na makombora yake anayokutupia kila siku unapolala na kuamka, hatakuweza. Nasema hatakuweza, hatakuweza, maana Biblia inasema silaha zetu zina nguvu katika Bwana. Akasema vaeni silaha za nani? Ati? Mnajua hilo andiko? Linasema put on the armor of God. Mnaambiwa vaeni silaha za nani? Silaha za nani? Ni za mjomba wako, ni za shangazi yako, ni za nyanya yako. Mungu anajua nguvu unapigana nayo, huwezi tumia nguvu zako. Anasema chukua Bwana, chukua silaha zangu, vaa silaha zangu, vaa silaha zangu, vaa silaha. Yaani sikiza, ukivaa silaha zake uwe na uhakika you will emerge victorious, you will emerge a winner. Ati Mungu anakupa silaha. Hebu geukie mwenzako, muulize, Mungu akupe silaha zake alafu uvae, alafu ushindwe kivipi? Sema nakataa. Sema nakataa. Yaani Mungu hataki Elizabeth upigane kwa silaha zako, maana anajua zitafika mahali zitashindwa. Lakini Mungu ametupendelea, anatuallow tuingie katika ulingo tupigane na adui. But already he's on our side. Ameshatupatia vita silaha zetu. Sikiza, niangalie nikupe revelation. We do not fight to get victory. We are fighting from victory. Hujaelewa. Nasema hatupigani ndio tushinde. Unajua ni tofauti, unaenda ni kama una uhakika itakuwaje. Nikitoa pepo mimi sitoi pepo kama sina uhakika ati atatoka ama atatoka, na hata akinitishia. Unajua mapepo zingine ni wajinga. Kwa experience ya mapepo, kuna mwingine atakwambia sitoki, huyu hatutoki, hatumwachi. Nakwambia wote waliosema hivyo wanatokaga. Nasaidia watu, usidanganywe na pepo akasema oh, sitoki leo, hukuoga vizuri. Mwambie sikiza, sikutoe kwa sababu nimeoga, hata kama sijakuoga, sijaoga, na kutoa kwa jina la Yesu. Wacha kusema oh my God, sijaoga. Shetani saa ingine anapima akili yako, unakaje kaje wewe. Shuleni kuna wakati kwa tunatoa pepo, tunatoa pepo. Pepo akasema haya sawa, niachieni fulani na fulani ndo anitoe. Fulani Thomas na John wasinitoe, hawawezi. Kwa nini? Hawajafunga. Hati nini? Hati sikiza, akamwambia sikiza. Tulipata akili, tukamwambia sikiza, sisi hatujafunga, tunakutoa kwa jina la Yesu ambaye alifunga siku 40, alishafunga. Pack your things and leave. Wewe sikiza, usiwe mjinga. Oh my God, sasa tutaenda mlimani tuombe. Pepo atamnyonga, na Biblia inasema ataleta saba. Wewe usitishiwe. You know, mara ya kwanza alikuwa sielewi pepo anasemaje sitoki. Hata wengine wananiambia kwa ofisi, Pastor Samora, hutuwezi, hutuwezi. Nakwambia wote walitoka. Ai, wewe sikiza, tunawatoa kwa jina la Yesu, wanatoka kwa jina la Yesu. Kwa hivyo usitishiwe ati ni wewe. Sema si mimi, ila Kristo anaishi ndani yangu. Paulo anasema nimesulubiwa na Yesu, mimi siishi tena, ila Kristo anaishi ndani yangu. Ukiniona si mimi, ni Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu. Yaani wanapokuangalia wanaona Jesus. When they look at you, they don't see you, they see Jesus. Ndiposa watafika mapepo yaliyosema haya basi tunaenda, tunaenda, oh, tunachomeka, tunachomeka, maana wanaona Yesu yuko ndani ya moyo. It is not about you, it's about Christ who lives in you. Bwana Yesu asifiwe. Sema power. Sema power. Sema power. Stefano anahitaji nguvu. Luka 29:49, hiyo andika pia. Luka 24 verse 49. Luke 29 verse 49, the same thing. Kuhusu aliwaambia wangojee wasiondoke mpaka wapokee nguvu. Aha. Okay. Why do you need power? Ni kwa nini unahitaji nguvu? Why do you need power? Number one, wacha niende haraka. To subdue and destroy the forces of darkness. To subdue and to destroy the forces of darkness fighting against our destinies. Mungu anajua kuna nguvu za giza zinazoshindana na wewe. Na ndiposa Mungu anakupa power ili uzishinde, ili uzishinde. Natangaza kwa jina la Yesu, hakuna mmoja wetu hapa atashindwa. Nasema hakuna mmoja wetu atashindwa. Si amesema nawapatia mamlaka kanyage nge na nyoka na hazitawadhuru, na nguvu zote za adui hazitawadhuru. So number one assignment of power, it is to destroy and subdue. Mnajua kusubdue? Kutiisha. Yaani unaingia mahali unatetemesha, wanajua Brother Lawrence ameingia hapa, lazima mkae chonjo, maana anaweza kuharibu mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unaingia mahali walikuwa wanapanga maovu na mambo yao, wanaanza kuchanganyikiwa, wanaanza kuchanganyikiwa, maana umebeba power. Tusome kwa haraka Psalm 66 verse 3. Zaburi 66 mstari wa 3. Psalm 66 verse 3 inasema nini?
Inasema, mwambieni Mungu,
Mwambieni Mungu
matendo yako yatisha kama nini,
matendo yake yanatisha kama nini.
kwa ajili ya wingi wa nguvu zako
Kwa ajili ya wingi wa nguvu zake.
adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
My God, maadui zako watakuja wanyenyekee mbele zako. Ai, hiyo inanipendeza. Turegelee tena. Kwa ajili,
Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako,
hebu turegelee haya maneno, sema kwa ajili ya wingi wa nguvu zako.
kwa ajili ya wingi wa nguvu zako,
Yaani nguvu zake ziko wingi, ziko kwa wingi.
adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Anasema maadui gani? Maadui gani?
Adui zako,
Maadui gani?
adui zangu,
Sisikii sauti. Maadui gani? Maadui gani? Sisikii sauti. Maadui gani? Sikiza, uko na maadui, lakini anasema kwa ajili yako, kwa uweza, kwa utele wa nguvu zake. Endelea.
adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Haya, anasema hivi, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.
Yes. Amen.
Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya wingi
Kwa ajili ya nini? Amshikanishi. Kwa ajili ya nini?
wa nguvu, wingi
Kwa ajili ya nini? Ya wingi wa uweza wa nani?
wa Mungu.
Anasema kwa ajili ya wingi wa uweza wa Mungu, adui zako watakuja mbele zako, wanyenyekee mbele zako.
Amen.
So what makes your enemy to come and surrender? What makes your enemy to come and humble before you? It is the power of God in you.
Wengine mmeajiriwa makazi hamuelewi kwa nini wanawachukia, wanawatafutia visababu mfutwe kazi ama kuwasingizia. Si kingine, it is the power you carry. Ni nguvu uliyobeba mama ndio inawasumbua, inawatesa, hawakwambii. Inawasumbua. Oh, kuna wengine walali kwa sababu ya nguvu uliyobeba. Ayayayaya. Anasema maadui zako watakuja wanyenyekee mbele zako. Leo natangaza katika jina la Yesu, adui yoyote aliye kinyume na wewe, kupitia nguvu ya Mungu juu yako, watakuja wanyenyekee mbele zako. Natangaza maadui wako popote walipo, ikiwa ni wachawi, ikiwa ni wa nguvu ya giza, chochote walichokupangia, kupitia nguvu hizi leo zitakazoshuka juu yako, wanyenyekee mbele zako, wanyenyekee na watii, wakupigie salute. Patie Yesu makofi. Fanya hivi. Hey, natangazia ulimwengu wa giza lazima kupigie salute. Ya. Nasema hivi, maadui lazima kupigie salute. Nasema lazima kupigie salute. Nasema lazima kupigie salute. Kwa maana uko na ranks. Si unajua jeshi na maskari wana nini? Ile sikiza inaongea power, viwango vya power. Ndio hata kama ni askari mwingine anasema yes sir, yes sir, maana akicheki anaona level ya power. Level yako inapanda leo. Geukia mwenzako mwambie good news, level inapanda. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua nguvu Mungu ambaye amekupatia, hutaniamsha saa 9, pastor, pastor kuna pepo hapa, hebu njoo tu, uko kanisani. Pastor, unajua saa nyingine hata mtu anauliza swali unashindwa. Saa 8 usiku unanipigia unaniuliza pastor uko kanisani. Kwani kanisani ni nyumbani kwangu? Wapendwa, mimi nina nyumba yangu. Si mnajua pale naishi? Wapendwa, mnajua pale naishi, si mlikuja? Please, kuanzia leo usinipigie ukaniuliza saa 8 usiku pastor uko kanisani. Siko kanisani. Najua napenda maombi, lakini pia usingizi muhimu. Nataka niishi sana. Siwezi tu kuishi tu kanisani. Lazima pia nipumzike, niendelee kukuhudumia na kuwahubiria. Nahitaji rest. Sema rest. Nahitaji nini? Rest. Lakini ukiwa na hii, hata ukinipigia kesho, pasta, jana saa 8 kuna pepo lileta shida, tukalitoa na kupigia kupatia ushuhuda, nilitoa mapepo 300. Hiyo ndio ushuhuda nataka nisikie. Unaniambia pasta, ile power imefanya. Ati kale kapepo ati kalikuwa kanasema oh, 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 sijui nini, tukaambia toka kwa jina la Yesu. Halo, sema power. Sema power. Sasa andika hii, utasoma Isaiah 10 verse 27. Ile nira na kongo litavunjika kwa shingo yako kwa sababu ya upako, kwa sababu ya mafuta. Upako na nguvu za Mungu ukija kwa mtu, unakuja ku break yokes, unakuja kuvunja nira. Number 2, why do you need power? Kwa nini unahitaji nguvu? To fulfill God's given assignment and advance his purposes. Kwa nini unahitaji nguvu? Kwa ajili ya kutendea kazi mapenzi na makusudi yake na ufalme, kazi ya ufalme isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Andika Luke 24 verse 49. Luka 24:49. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 33. Acts 4:33. Matendo ya Mitume 4:33. Kwa hivyo Mungu anapoachilia nguvu kwa mtu ni kwamba anataka utimize assignment. Kuna kusudi lake Mungu amekupa. Kuna watu Mungu amewapatia mwito. Kuna watu Mungu amewapatia kazi za kufanya katika huduma katika kanisa hili. Lakini huwezi kufanya bila power. When God gives you power. Maana sikiza, nimejifundisha hivi kwa miaka yote ninapomtumikia Mungu. I cannot use my power to do God's work. Kazi ya Mungu inafanywa kwa nguvu za Mungu.
Maana kazi ya Mungu ni spiritual, haifanywi na madio na matumbo na kideri na marahagwe. So when God gives you power, he wants you to fulfill an assignment, purpose, calling. Wakati Mungu amekupatia mwito wa jambo lolote kufanya, na si kuhubiri peke yake, any kazi, anaweka mzigo ndani yako kwa ajili ya kufikia watu fulani. He gives you the grace. He gives you the power to do his assignment. Maana niliona karama hazifanani. Kuna wengine wameitiwa ukarimu, kuwa watoaji, kuwasaidia wengine. He gives you power to help others. Si ni sawa? Twende kwa haraka. Number 3, to bring spiritual transformation. Wakati wowote Mungu anaachilia nguvu kwa mtu, ni kwamba anakuja kuachilia mabadiliko. Transformation can only be realized through the power of God. Mabadiliko yanatambuliwa peke yake kupitia nguvu za Mungu. You require the power of God to bring transformation in your life. Nguvu za Mungu zitabadilisha mtu aliyekuwa hafai, mtu aliyekuwa amedharauliwa, itambadilisha awe ni mtu wa kuheshimika, mtu wa kutambulika. Number 4, why does God give you power? To overcome weakness. Unahitaji kushinda udhaifu. Sisi kama wanadamu tuna udhaifu mwingi, lakini Mungu akitupatia nguvu anatusaidia kushinda our weaknesses. What does God, katika hiyo point ya 4, he gives us power to overcome limitations. Vitu ambavyo vingekupatia vizuizi, Mungu anakupa nguvu kuvishinda. Mungu anakupa nguvu hapo hapo so that you can overcome trials and navigate through difficult times. Ile tulikuwa tunasema tunahitaji Mungu atupe neema kuvumilia na kushinda changamoto na vimapito makubwa katika maisha yetu. Si mmepata hiyo point? So he gives us power to overcome weakness. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatupatia nguvu kwa ajili ya kushinda magumu katika maisha yetu. Number 5, why do you need power? Unahitaji nguvu kwa sababu gani? To live a life of victory, na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ili utembee katika maisha yanayompendeza Mungu, unahitaji nguvu zake. Ni vigumu kumpendeza Mungu bila nguvu zake. Ni nguvu za Mungu zinazokusaidia kumpendeza. So when he gives his power to you, he wants you to walk in victorious. Something I noted about the power of God out of experience. Anything that comes from God, niangalie hii sasa. Anything that comes from God, chochote kinachotoka kwa Mungu, it always come in a format of power. That is my observation. Na Roho Mtakatifu akapiga muhuri ya kwamba chochote kile Mungu atakuletea kinakujaga katika format. Kiswahili tutasema format ni ama mtindo ama formula ama mfumo wa nguvu. Sikiza, niangalie. Even favor, kibali kikija hakiji kama kibali, kinakuja kama nguvu. Alafu ile nguvu inazalisha kibali. Awi, ngoja nitakueleza unielewe. Roho Mtakatifu akanipatia maandiko. Yohana 1:12. Yohana, John chapter 1 verse 12. Biblia inasema ya kwamba kwa wote waliomwamini, kwa wote waliompokea, aliwapatia nguvu, power to become the children of God. Kumbe hata wewe kuokoka ilichukua nguvu ndio uokoke. The power to become.
When the power comes, it makes you. Oh, there are people who will become. Kuna vitu ambavyo hujafikia, hujakuwa, but when the power, the anointing comes, oh, you become different. Ndiposa Mungu akamwambia Sauli, Samueli akamwambia Sauli, utakapokutana na Roho wa Bwana atakuja juu yako, utakuwa mtu wa utofauti. Akaanza kutabiri, na alipoambiwa hivyo ya kwamba wakati Roho atashuka kwako na utaanza kutabiri, utakuwa mtu nini? Utakuwa mtu ehe. Alafu kuna kitu akamwambia, utakuwa mtu tofauti. Alafu akaambiwaje? Fanya hivi. Aha, wangapi wanajua? Ambaye nakumbuka kinachofuatia? Kwani tuliacha kusoma Biblia wapendwa? Baada ya pale anasema hii ni ile inatoka, haiko hapa, hii ni ya hapa, Roho ananipatia. Anasema hivi, utakapokutana na manabii, Roho wa Mungu atashuka juu yako, utaanza kutabiri kama wao. Ndiposa Biblia inasema hata watu wakauliza, hata Sauli anatabiri? Nguvu ikija inakugeuza. Nguvu inaweza kuja ukageuka ukaanza kuwa nabii. I'm telling you, the power comes to transform. Akamwambia nguvu itakuja juu yako, utabadilishwa uwe mtu tofauti. Alafu akasema chochote mikono yako itapata kufanya, fanya. Mmekumbuka sasa? Anything your hands finds to do, do it. Si nimekuambia upako unakuja for action. Never forget this. Anointing power comes for action. Sasa namwambia nguvu ikishuka kwako, ukibadilika, chochote utakachopata kufanya, fanya. Halo, fanya hivi mkono, everybody. Chochote utakachofanya, fanya, fanya. Kwa hivyo nasema ya kwamba chochote kinachokuja kwa mwanadamu kinakujaga kwa njia ya nguvu za Mungu. Sema power. Sema power. Sema power. Nikupe andiko lingine. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 8:18. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasemaje? Anasema, remember the Lord your God. It is he that gives you power to make wealth. Mtamkumbuka Mungu Bwana wenu, maana ni yeye anayewapatia nguvu ama uweza wa kufanya utajiri. So it means this, utajiri kwa wenyewe hauji. Kinachovuta utajiri ni power. Nyie hamna ufunuo. Anasema ni yeye anayepatia nguvu ya kupata utajiri. Mama, sikiza, unataka utajiri, unataka pesa, alo, tafuta power. Amnielewi? Umeona wale watu wanataka pesa za haraka haraka ambazo si nzuri, huwa wanaendaga wapi? Huwa wanaendaga wapi? Kutafuta nguvu wapi? Tuambiane ukweli, wanaendaga wapi? Kwa wachawi, ehe. Illuminati, ehe. Devil worshiping, ehe. Ehe, waganga, ehe. Wanachofuata huko wawe matajiri, wawe na magorofa na magari, ni kwamba they are looking for power in this world. Oh my pen, wapendwa, huu ulimwengu utajiri unasikia power. So ni wewe uamue ya kwamba utajiri wangu utatokana na nguvu ya Jehova. Huhitaji kuwa Illuminati ndio uwe na pesa. Huhitaji. Niliombea mwingine kijana fulani, nikamwombea siku ingine, alijiingiza kwa Illuminati na madevil worshiper. Sasa nikamuuliza tena, anasoma, nikamuuliza ulikuwa unasumbuliwa na nini hiyo kijana mvulana?
Hati anasema nilikuwa nataka nipate pesa haraka, maana wazazi wangu nikiwaambia wanipe pesa hawanipi, hawanipi. So nikaambiwa na beshte yangu, yeye tayari ako huko, akanipeleka mahali ndio na mimi nipate nini? Utajiri. Sasa alipoenda kule, si ameenda kutafuta power. Power nayo ina gharama. Sema power ina gharama. Aliambiwa sasa pia itabidi utoe mamako, itabidi utoe sister yako. Akashindwa, na alipokataa akaanza kumtesa, kumnyonga na kumsumbua. Ndiposa anakuja, nataka maombi, wanataka kuniua. Sikiza, shetani anajua utajiri unajibu power, lakini utajiri wetu sisi utatokana na Jehova. Nasema utajiri wetu, tunataka pesa, lakini pesa zetu zitatoka na Mungu. Nasema pesa zetu zitakujana na Mungu. Hatuingii kwa mashetani tuwe matajiri, tutakuwa matajiri, tutaendesha magari yetu. Si mpaka uingie Illuminati ndio uendeshe gari. Na kupatia taarifa, unaweza kupenda Jehova na Yesu na ukaendesha gari. Power, sema power. Anasema Deuteronomy 8:18 ya kwamba ni mimi ninayewapatia uwezo wa kutajirika. Kumbe utajiri unatengenezwa na power. So nimesema chochote Mungu anakupa, he gives you power. Na ile power ndio inazalisha. Kupe andiko lingine tena ninapoendelea kumalizia. Sikiza. Warumi 1:16. Warumi 1:16 anasema, I'm not ashamed of this gospel. Sionei haya Injili, kwa sababu ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Kilicholeta wokovu ndani yako ni power. Without power, no salvation. Si wewe ulikuwa unapinga sana. Hata crusade zinafanyika, kwambia wape wajinga wale walokole hawana kazi, waangalie wajinga wajinga. Lakini leo si wajinga. Ulichoona ni ujinga, leo wewe ni mmoja wao wajinga. Because injili ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Anything God brings to you, chochote Mungu anachokupea, hata amani haiji kama amani, eti it comes through power, and that power releases peace. Sijui kama mnanielewa. Sinafikiri tu kwa sababu ya maombi tuachilie hapo, maana tukiendelea tutaongea mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Luka 5:17, Luka 5:17, Luka 5:17, Biblia inasema Yesu akawa anafundisha katika sinagogi, and the power to heal was present. Na nguvu za kuponya zilikuwepo. Kumbe uponyaji hauji kama uponyaji, format yake inakuja like power. When it comes, when it hits you, it becomes healing. Uponyaji unakuja kama nguvu. Ukikupiga, ukikupata, unakuwa uponyaji. Anasema and the power to heal was present. Bwana Yesu asifiwe. Sema power. Sema power. Luke 8:46, Luka 8:46, Luka 8:46. Biblia inasema kuhusu yule mwanamke aliyekuwa anavujwa na damu. Biblia inasema alipogusa pinde la vazi la Yesu, what happened? Alipona. Yesu akageuka akasema, who has touched me? Kumbuka hapa hata hakuna maombi alifanya. Oh, rakatakapa. Yesu akasema pokea, pokea uponyaji mama, pokea. Alijiconnect. And then anauliza, ni nani aliyenigusa? Kina Petro hawaelewi. Ah, Bwana wewe Bwana, watu wanasukumana. Wewe sikiza, umejigusa mwenyewe. Ambia sikiza, naelewa. Anamwambia sikiza, power went out of me. Nilipokuwa nikitembea nimehisi nguvu imenitoka. Power to heal. Yesu atasemaje power ilitoka?
Alafu mama akapona. Anything that comes to you, even prosperity, must come with power. Amani inakuja kwa power. Furaha inakuja kwa power. That's why you need power in every place, every place. Power, power, power. There's nothing you can have from God except through power. Sijui kama mnanielewa. Ukisoma Wakorintho mlango wa pili, kuna mahali anasema ya kwamba nilipokuja maneno yangu hayakuwa na hekima na ya kuwatekerenya na kuwa convince. Maneno yangu nilikuja na udhihirisho wa nguvu za Mungu, ndiposa imani zenu zisiwepo kwa hekima yangu ya wanadamu, ila imani zenyu ziwe katika misingi ya nguvu za Mungu. Kwa haraka sasa andika very fast. Si, maana sitakurejelea hili somo tena. Kwa haraka. Keys to activate or maintain the power or the anointing. Funguo ambazo zitasaidia kuamsha upako na pia kumaintain upako ndani yako. Keys, funguo. Hivi vitu ukitumia vitaamsha nguvu za Mungu kufanya kazi ndani yako na pia vitakupatia kumaintain uwepo wa Mungu. Number one, hunger and thirst for God's power and presence. Lazima uwe na njaa na kiu ya nguvu za Mungu. Sikiza, hata mimi ndio nianze kutembea katika nguvu za Mungu ni kwamba nilitamani nguvu za Mungu. I personally, I love the power of God. Mimi napenda nguvu za Mungu. So ili kwamba kufungua ama kukusaidia, unahitaji uwe na njaa na kiu ya uwepo wa Mungu na nguvu zake. Kama hutamani, sasa unahitaji nguvu ya nini? Hebu nione wangapi wanahitaji power? Ai, wameinua wote. Simpatie Yesu makofi. Kumbe si wanasiasa wanasema tunataka power. Kumbe hata wewe unataka power. Sasa one, hunger and thirst. The more unapotamani, unapotaka, nguvu ndio itaongezeka. Kuna wakati nitamani nguvu, alafu nikaanza hata kusikia nguvu mpaka inanitishia. Because there are sometimes I could feel sijielewi. Hey, hey. Kuna wakati nilikuwa nalala kwa kitanda, naona kama kitanda kinazunguka hivi. Alafu nasikia kama ambaye na pepe, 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 unatetemeshwa. Nguvu za Mungu. Sikiza. Number 2, consecration and holiness. Sasa katika ile number 1 andika Matthew 5:6. Unajua mimi ni mtu na kufundisha na maandiko. Sitaki nikupe story. Ni vile muda sina. Mathayo 5:6, ile point ya kwanza. Hii point ya pili andika 2 Timothy chapter 2 verse 21. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 21. Utakatifu. Unataka kutembea katika nguvu za Mungu? Linda utakatifu. Tembea katika utakatifu. You will maintain power of God. Number 3, prayer and fasting. Si unakumbuka Yesu akisema hii haitoki bila kufunga na kuomba? Ile ni dimension ya power ya kudeal na ile pepo. Ni kwamba kuna viwango vya nguvu za Mungu hazipatikani bila kufunga na kuomba. Andika Acts chapter 13 verse 2 to 3. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 na wa 3. Naomba ukiandika nenda kasome nyumbani. Prayer and fasting. Number 4, intimacy with the Holy Spirit. Intimacy with the Holy Spirit. Ukaribu na urafiki na Roho Mtakatifu utakusaidia wewe kutembea katika nguvu za Mungu. Mika chapter 3 verse 8. Mikaya, kuna kitabu kinaitwa Old Testament, Mika chapter 3 verse 8. Mlango wa 3 mstari wa 8. Point number 5, surrender, kujisalimisha kuna kusaidia kutembea katika nguvu za Mungu. When you surrender, ni kwamba unasema Mungu siwezi na kuhitaji. He gives you power. Number 6, humility, unyenyekevu. Unataka kutembea katika nguvu za Mungu? Stay humble. Wache kiburi. Mungu akikuangalia kama ambaye ukipewa hiyo power basi ni kudharau kila mtu. Bwana asifiwe sana. Ni power unataka ukipita sokoni Yaani unaachilia tu power, watu wanaanguka, watu wanalegea. Sikiza, hutapata. Maana hakupi ukalegeze watu sokoni. Anakupa ukaponye watu, ukawakomboe, ukahubirie watu. So you need humility, unyenyekevu. Kwa sababu watu wengi wana misuse power when they are not humble. Kuna watu ukimpa kicheo tu akiwa na power mtamtambua. Umeshaona watu kama hao? Wako vizuri, lakini wakipewa power, my God, mtaumia na mtajua yuko. Siku nyingi mmekuwa mkiniona hapa, mtanitambua mimi ndo kiongozi hapa. Stay humble, wacha kiburi. Number 7, obedience kwa neno la Mungu na kanuni zake. Tushamaliza. Sema power. Sema power. So neno la Mungu linatuonyesha umuhimu wa nguvu za Mungu. Hatuwezi kutembea pasipo nguvu za Mungu. Maana kinachotutofautisha sisi ni nguvu za Mungu. Kinachotuhifadhi ni nguvu za Mungu. Kama si Mungu na nguvu zake, wengine tulikuwa tumekufa kitambo. Maana ni vitu vingi shetani ametuwekea mitego mingi tufe. Na sio wote wanaokuishi vizuri. Sijui kama unajua kuna watu wamekuishia ufe. Kuna wengine hata wamekuishia, pengine wewe ni mama, uko na nyumba yako vizuri, ndoa nzuri pale. Kuna mwingine hata anakuishia, si bwanake tu afe, si bwanake afe tu, at least kama ni mwanamume na yeye pia aoe yule mwanamke, ama kama ni baba, ama kama ni mwanamke anasema si yule mama pia adedi tu ili na mimi nitokeleze. Yaani sikiza, kuna mawazo mabovu watu wanakuwazia, lakini nguvu za Mungu ndio zimekuhifadhi. Maana kila walichokuwa wanatamani ama kufikiria Mungu hajaruhusu, kwa sababu tunalindwa, tunahifadhiwa katika nguvu za Mungu. Na ombi langu leo ni kwamba nguvu za Mungu zitakupeleka mbali, na kuombea katika jina la Yesu. Naye nitazama nguvu ya Mungu ije kwako, ya kwamba hutazuilika katika jambo lolote. Nguvu ya Mungu itakuzunguka na kukusaidia katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba utashinda adui na kazi zake. Mabadiliko yatakuja juu yako, utaanza kutendea kazi kile Mungu alichokuitia kupitia nguvu ya Mungu. Na achilia nguvu ya Mungu juu yako, maisha yako yakabadilike, vifungo vilivyokuwa vinakushikilia vivunjike katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema uliyoachilia. Kwa Kristo Yesu tumeomba, amen. Amen. Patie Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Endelea kutembea katika nguvu za Yesu. Oh, God bless you. Haya, tuamke.